Nani alienda church jana? Mimi last kwenda church ilikuwa 2010 kama nimetairiwa. Na teacher yule alisema tuhakikishe tunaenda church. Uzuri mimi nilienda, nilikuwa na notes za mafundisho tulifunzwa kwa youth. Msidhani nimesahau jana ilikuwa Sunday.
Continue.
Uzuri tukubaliana nyinyi muenda kanisani na mnakuja Monday mwelezea darasa mlifunzwa nini.
My Lord.
Nataka mnipee kitabu one by one niangalie mlifunzwa nini kanisani.
No problem.
Hizi ni gani sasa? Mwalimu ni maduri sana, anafuatilia vitu hazimuhusu. Aisha, nipee kitabu chako niangalie mlifunzwa nini. Yes, wewe alienda hadi pastor akamwekea rubber stamp. Odaga, wapi kitabu chako? Kwani mwalimu umesahau mimi ni Muislamu? Wewe ni Muislamu wapi? Nitakupiga wewe Odaga. Najua hadi Quran. Unajiuza msee. Unadhani pia mimi sijui Quran? Niambie sura ya kwanza ya Quran. Kwani tena Quran iko na sura? Nadhani ni binadamu pekee. Na ngoja uniambie. Bismillahir Rahim Rahim. Acha nimalizane na wengine nirudi kwako uniambie ni nini hiyo unaongea. Joel, wapi kitabu yako? Joel alishia church na anatupima.
Ni mtiaji.
Ya Joel alisoma kitabu cha Wakorintho.
Okay.
Nani hajanipea kitabu yake niangalie?
Eh?
Umeangalia kila mtu isipokuwa yako, nipe niangalie. Mwalimu, mimi ni Muhindi. Wewe unajua kitu unaongea kweli? Unafikiria ndio uongee ama bora umevibrate mdomo itoe maneno? Wewe na Odaga kama kawaida tupatane staff room. Kwanza Odaga, niambie sheikh wa msikiti Kojole ndiye anaitwa nani? Sheikh Abdi. Hata sijui mbona nimekuuliza, simamisha skeleton yako tuende staff room. Mtoto mjinga sana na kichwa ya avocado.